Tunajua umemiliki vitu vingi, kuvitazama kwa macho tumeona vingi, magari mazuri sana, hizi Range Rover, Mercedes, nini nini na vitu hivyo. Uliwahi kuwaza kutamani kuja kumiliki private jet?
Mwenzangu, hey, that is another level. It's good to dream, it's good to see it from far, it's good to have vision. Lakini sasa hivi siwezi kusema that nimefikia huo muda. I have a long way to go. Kwanza kununua private jet, most times nimesikia, it's something that I've had. Ni rahisi kununua jet. It's very expensive on the parking license and the petrol, fuel, not petrol, fuel. Sijafika hapo. Mimi sasa hivi nikiona tu if I want to do anything, I really want to invest in property. Hivi vitu ndio watoto wangu watakaa, after some years, especially in South Africa, property rate is very good. Yani zinapanda every year, zinapanda. It's something that my kids will sit back and say, hey, you know what? We've made it. We have properties. So, bado. Mi bado maskini kabisa kufikia private jet.
Okay. Unatamani lini kurudi Bongo na utarudi kufanya nini?
I have a project coming up, 2 projects. Sitosema what and what. So I will be there anytime soon. Naweza kutokea maybe this weekend, next weekend, next month. No, but I will be back soon.
Soon.
Yeah.
Kama mwaka huu huu lakini. This year?
No comment. Yeah. No comment. But I will be there soon. You know what? We've made it. We have properties. So, bado. Mi bado maskini kabisa kufikia private jet.
Okay. Unatamani lini kurudi Bongo na utarudi kufanya nini?
I have a project coming up, 2 projects. Sitosema what and what. So I will be there anytime soon.
Ulivyokuja Bongo last time na ukaondoka zikatrendi sana picha. Watu wakahusisha sehemu ya hoteli ulikuwa umefikia na huyu Mike ambaye pia alifikia inaonekana pale pale. Wakasema kuna kitu kinaendelea, wewe na yule mnatoka na mambo kama hayo.
Kwanza kabisa kabisa, Mickey sio King Bae. Mickey is a friend of mine. Amekuwa na ukaribu sana na my family back home in Uganda, just like William. Ndio watu tunawachukulia kama makaka. And he comes to comment on my page, anajifanya is flirting na nini, but there is nothing between me and Mickey. Na kwanza siku yenye tumekutana kwenye Hotel Hayat, alikuwa na mtu. We were having drinks, nilikuwa na Noel, the stylist, we were having drinks on the rooftop. Sisi tukakuwa na nani, nilikuwa na wifi wangu ule crazy mchizi mwingine ule Suki. Tulikuwa tumekaa kwenye rooftop, we having drinks. Ye pia akakuja juu, I think, to have drinks, akatukuta. And that's how we ended up seeing each other. Lakini akarudi chini, alikuwa na mtu where he was in his hotel room. Mi sikuwa na mtu, nilikuwa na wifi wangu tu and the stylist.
Okay. Na kwa King Bae sio yule.
No, yani kila mtu amekuwa King Bae sasa hivi, he's the most searched face right now on Google. People, King Bae, there's no one. So, no, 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 he's not King Bae.
Lini utampost au ndo siku ya ndoa?
Friend, tuachane na wale mtu. He's safe where he is. Kwanza yeye mwenyewe hawezi mambo ya social media. Yeye akionaga tu watu wana comment kwenye page yangu, anachukua simu yangu, anaangalia, hey, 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 babe, how do you manage this? I will get heart attacks from this. I'm like, hey, me, if I don't get this, I die. I need even the haters to come and comment. If they don't come, then I'm worried something is wrong. They must come. It's like, oh, see how they're abusing. I said, yes, they must be there. I need to see them. Yeah, hawezi hata comment mpaka ana panic sana. I'm like, hey, you will die. Yani kabisa unamwona pressure zinapanda social media. No.
Yuko Instagram?
Ina account lakini ina zero picture, zero everything. Anaingiaga tu kuona, hey, amepost, hey, mke wangu amepost. Yeah.
So ni mtu ambaye anakufuatilia mtandaoni na anajua kinachoendelea hasa Tanzania, watu wanavyokufuatilia vile.
No. No, kabisa. Sio mtu wenye, hey, angekuwa anaona mengi, anasikia hivi na hivi. No, kabisa. He doesn't follow. Kwanza ule ukimwona tu atakupita hapo kabisa, you won't even know it's him. Na ametulia, he's my regular guy.
Hana muda.
No, he's my regular guy. Yani katulia, sio, yeah, no.
Uliwahi kutuambia gari ya Ferrari ni ya kwake. Tofauti na Ferrari ni gari gani nyingine anamiliki?
Zipo nyingi haziko hapa. Maserati ilichukua kuweka brakes.
Kuna AMG 63, kuna hiyo V-Class yenye natembea nayo siku hizi, nyeusi ni yake, Chrysler. Gari nyingi. V-Class ingine nyeupe, X5s. Gari zipo nyingi kwake. Yeah.
Okay. Lakini ambao unaipenda zaidi ni Ferrari.
Yeah, I think it's womanly, it's sexy, it's red, it's beautiful. Na kwanza yeye mwenyewe anaogopa show off. Tukiendesha kwa hiyo gari, hey, babe, people are looking at us. I'm like, they're looking at the car. It's like, I don't like this attention. Ameanza kuendesha hii gari because I'm driving it.
Okay.
Nilikuwa namuuliza, so why did you buy this car if you can't drive it? No. It's beautiful to wake up in the morning and open your garage and you remember, oh, I have a Ferrari. It reminds me of who I am. I'm like, okay, that's weird. So you just looking at it to say, oh, okay. No, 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 give me the keys. Sa imekuwa yangu. He doesn't drive it soon.
Okay, kila siku naiendesha, kila siku kuna.
Ndio mimi sijui shopping, sijui wapi na wapi, mimi humo humo ndani.
Okay.
Yeye mwenyewe anaogopa. Hata ukipiga picha hapo nje, babe, the neighbors are coming. They're looking at you. I'm like, what's wrong? They're looking at the car. No. It's like, it's too much. I'm like, it's too much to you. I'm used to this.
Okay. I wish iwe yako au akununulie kama hiyo ama nyingine nzuri ambayo una dream kuwa nayo.
I'm not. Ferrari is just... Mm-mm. Yaani ukikaa mle ndani na vile nimezoea kukaa kwenye ile Range Rover yangu 4x4 nasikia you up. Sasa ukiingia huko nasikia uko ndani. It's beautiful lakini sio for every day na hiyo sana nini. So kuninunulia gari sasa hivi mi naona
Ajenge tu na yeye.
no, I don't need another car. Gari zake zipo, gari zangu, no, I don't need another car. Ikitokea akinizawadia, it's beautiful, it's nice, I'll say thanks. Lakini sasa hivi sio kitu ambao I can go to him and say, hey babe, can you buy me a car?
Okay.
Nah, I'm good.
Tofauti na Uganda, nchi gani nyingine East Africa unatamani kumleta?
Him? Sio lazima bongo. Hey, you are going to swallow him. Maskini atafaint hapo hapo kwenye airport. Maskini, my poor man. Oh, baby.
Kwa nini?
Oh, he's so scared. Anaogopa sana vitu vya social media. Only Uganda.
Okay.
Na tukiingia, lazima ataingia with a different flight, nitaingia na different flight. See my parents, he lives with a different flight, I live with a different. I just want to keep him private. Nimekuwa kwenye mahusiano, you guys. Zimekuwa public.
Lakini bado unamposti nusu. Yaani unafanya sisi ndo tumtafute.
It's beautiful. It's just nice. It's like teasers. Nimekuwa kwenye mahusiano, yani where we've been overexposed, sijui makwapa kwenye bathroom, sijui nini, so hivi I'm just keeping him to myself because that is how beautiful and that is how much I treasure him. Naomba muniachie huyu. Acha ni kae zake huko tu, please. Naomba tu.
Watoto wako washakuwa wakubwa na wanazidi kukua wakubwa, wanafuatilia kwenye mitandao sana na kidogo wameshakuja Tanzania, so huenda wanaelewa elewa.
Wanaelewa sana because they're big boys now and wanatumia social media, lakini hawaingii social media kunifuatilia mama amefanya nini na vitu kama hivyo, no. Kuna pages za upuzi zenye wanapenda sana kuwa tag. Wakipost mambo ya kishenzi lazima wa tag. Oh, mommy, this one is posting this and they tagging me. It's all right, baby. Just block. Na nishasema mara nyingi, so many times nishasema, the Zari you know on social media is not the Zari I am. Nikikaa hivi, nimejikunja na watoto wangu, tunacheza, tunaangalia TV, tunakula. On social media, I am your ZariTheBosslady. To my kids, I am mom. I'm just mom. And that is something nobody can ever take away from me. I am just their mom. You can say all the ugliest things. You can post all the ugliest pictures. The sex stuff can be repeated. But at the same time, to them, that is our beloved mom.
And how I treat them, how I bond with them, how we live our life, no matter what is said on social media, they know a different Zari, not ZariTheBosslady. So yani haijatokea hata siku moja na panic. My kids are going to see this. Uh-uh. We've been through this conversation. And when it's necessary, we sit and go through it again. And they're the first ones to tell me, "Ah, it's fine. Don't worry." You know, the big boys, waka wananiangalia, wananipiga kwenye kichwa, "Ah, it's fine." So I'm in a good place with my kids, and nothing, nothing will ever shake or break the bond that we have. I'm still always, always going to be mom. The beloved mom.
Mungu abariki zaidi.
Amen.
Okay, hapo hapo kuna kelele nishazisikia Instagram nikasema huenda utajibu hili. Watu wanadai una fake life. Yani you said ZariTheBosslady lakini hufanani, yani si uko hivyo na nini, hata sometimes unajiedit ukipiga picha na nini, japo mimi nakuona mzuri kama ninavyokuona kwenye picha.
Asante.
Inatumia gharama gani wewe kujihudumia labda ili watu wafahamu zaidi kwamba haufeki kwenye maisha?
Let's start here. Kazi ya kufake maisha sio simple. And if it's faking, then it's expensive. Mimi nikitokea nikakwambia hiyo gari si yangu, na nishasema point blank, Ferrari siyo yangu. Nikaipost, nikasema Zari in a Rari. Wewe ukakuja ukaniambia, "Oh, it's not even your car, you're just showing off." But I already said it's not. So why are you pointing fingers at me? But it is my man's car. He gave it to me to ride it because he can't. He's scared, he's shy. Kufake maisha, huwezi kufake maisha. Watu wengine siku ile mpaka nimemjibu mtu huko kwa Kotei. Mimi huwezi kunikuta na post nimesimama kwenye baiskeli eti naenda kazini. It is not my lifestyle. Naenda kazini kwenye Range Rover yangu, kwenye Mercedes yangu. How exactly is that faking life? That is my lifestyle. Na kwa ajili my lifestyle is so different from yours, now you think, oh, she's faking. It's not faking. It is my life. Siwezi kupost niko ni shamba, right? In the garden. Ni shamba, right? Oh, asubuhi, guys, let's go hustle. Niko shamba in nini? What is that thing ya kulima?
Yeah.
Yeah. It is not my lifestyle. Mimi, I'll be posting in my office. You know why? That is my lifestyle. That is my office. That is where I do my work. So mambo mtu ya kusema, oh, she fakes her lifestyle and everything. My life is very publicized. I cannot fake for more than 10 years and nobody has ever found out, oh, she's faking. No. Maisha yangu ndiayo. It's my cars. It's my bedroom. It's my office. It's my everything. Mambo ya kuji-edit, let's get one thing straight. Mpaka nimemjibu mtu siku ile. Filters zimeletwa kutumiwa. We all use filters. They will not change who we are. They only enhance a little bit of our looks. Lakini ukinikuta mimi in person, I am still as beautiful as I am supposed to be, if not more than the pictures. So ukiangalia wanawake wengi, 99% on social media kila mtu anatumia filter. But when it comes to Zari, it's a crime. Kafanya hivi na hivi na hivi. Jamani, sometimes we need to appreciate. Mimi ni mzuri. Okay? That is a fact. I am not just pretty. Pretty ni mwonekano. Anybody can be pretty. But I am a beautiful woman. A beautiful woman na namaanisha kwa tabia zangu, kwa sura, roho yangu. So many things make up a beautiful woman. So I do not need people on social media to validate me na kusema wana edit and everything. I know who I am. I'm confident in who I am. And I will still say I am beautiful. So I'm never bothered if you come to think of it. Na ukiangalia hao wenye wanakutumiaga hizo comment, enda uka click kwenye profile. Oh, huyu ndiye ananitukana. Mpaka unasema, ah, it's fine. Naelewa kwa nini you're angry. I know why you're bitter. It's okay, dada. It's fine. It's okay.
It's fine, okay baby, it's fine. So I'm not bothered.
Okay.
Yeah, wale wanawake wabaya kabisa wenye sura mbaya. Ay, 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 ndio the first one kucomment. But it's good.
Bado mwendelezo wa stori hii ya Zari inaendelea, na hii ni kutokea tu hapa Pretoria, South Africa. Amezungumza mengi sana kuhusiana na maisha yake. Endelea kukaa karibu na AyoTV maana story bado inaendelea. Pia tutagusia kuhusiana na chuo ambacho anakisimamia. Tumefika mpaka chuoni, lakini pia hizo nyumba zake tatu tumefika, utaziona kiundani zaidi. Kutokea hapa Pretoria, South Africa ni Mr. Udambwi Dambwi, naitwa Vido Vidox, ambaye ameshirika hii kamera naitwa Edwin TZA.